MCL Digital.
Ni simu moja tu ndio iliyoharibu maisha ya Adriano. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye simulizi hii inayomhusu mshambuliaji huyo wa zamani wa Inter Milan na timu ya taifa ya Brazil. Msimulizi wako naitwa Elia Solomon.
Tekrar Maicon. Abbiati kalesinde kaldı, gol! Gol! Adriano! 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 Inter 1 Milan 0. Gol Adriano!
Wakati kama huu miaka 16 iliyopita, Adriano Leite Ribeiro alikuwa kwenye kilele cha mafanikio yake. Huyu alikuwa mchezaji ambaye alijaliwa kasi, nguvu, uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na mashuti kama Ronaldo original, au unaweza kusema Ronaldo Mbrazili. Ubora wake uliwakuna wengi. Kiwango chake mwanzo wa msimu wa 2003 na 4 akifunga mabao 8 katika mechi 9 za Serie A akiwa na kikosi cha Parma kilitosha kuishawishi Inter Milan, huku akitabiriwa kufanya makubwa. Lakini haikuwa hivyo. Licha ya Inter Milan kushinda mataji 4 ya Serie A wakati Adriano akiwa kwenye kikosi hicho cha Nerazzurri, lakini swali lilibaki kuwa moja tu: ingekuwaje kama angetulia? Angetisha sana. Baada ya kuishi maisha yasiyoendana na mwanamichezo wa kulipwa kwa miaka mingi sasa hivi, Adriano anaishi katika nyumba yake iliyopo katika mitaa ya watu matajiri ya Barra da Tijuca, magharibi mwa jiji la Rio de Janeiro huko nchini Brazil. Kuna wakati anatembelea rafiki zake maeneo ya Vila Cruzeiro, mitaa ya Uswazi iliyopo kaskazini mwa jiji la Rio, sehemu ambayo alikulia. Akiwa huko ndiko huonekana na furaha, huzunguka mitaa akiwa na pikipiki pamoja na rafiki zake kutoa zawadi mbalimbali kwa watoto wa mitaa hiyo. Majirani zake wanasema Adriano mwenye miaka 37 siku hizi ametulia sana, si mtu wa fujo tena. Hata zile pati alizokuwa akiandaa nyumbani kwake na kuwasumbua ameacha kuziandaa. Si kitu cha ajabu mtu kutulia kutokana na umri, lakini kwa Adriano ambaye kuna wakati alikuwa mtukutu, mlevi wa kutupwa na mara kwa mara akiingia kwenye matatizo na polisi, huku akiwahi kupigwa picha akiwa ameshikilia bunduki aina ya AK47 rangi ya dhahabu. Kutulia kwake kuna washangaza wengi. Rafiki yake anaamini bado anaweza kurudi uwanjani, lakini kwa kumtazama jinsi alivyo sasa akiwa na kitambi cha kutosha, ni ngumu kuamini kuwa huyu jamaa anaweza tena kujitoa kufanya mazoezi ili kurudisha jina lake la juu. Lakini hata saikolojia yake kwa sasa pia inaweza kumsaliti. Kichwa chake hakipo sawa kulinganisha na miaka ile ambayo alikuwa anafanya anachotaka mabeki duniani. Kujiamini kwake kumeshuka kulinganisha na miaka ile akiwa kwenye kilele cha mafanikio. Je, ni wapi alikosea striker huyu ambaye katika ubora wake vyombo vya habari vya Italia vilimpia jina la utani L'Imperatore au The Imperial, au kwa Kiswahili unaweza kumuita mtawala au mfalme au kiongozi. Siku moja mambo yaliharibika. Ni tukio moja ndilo lilobadilisha maisha ya Adriano kutoka kuwa mrithi wa Ronaldo de Lima hadi mtu mlevi ambaye mpira ulimshinda kabla ya kufikisha miaka 30. Kifo cha baba yake ndio sababu kubwa ya Adriano kupoteza maana. Mzee huyo alikuwa na mchango mkubwa sana kwake, kuanzia kwenye ukuaji hadi kumlinda asiingie kwenye magenge ya kihuni. Baada ya kutoa ubingwa Copa America Julai 25 mwaka 2004, alinukuliwa akisema, ubingwa huu nautoa kwa baba yangu, ni rafiki yangu mkubwa, mshikaji wake, bila yeye mimi si mali kitu. Aliyasema hayo wakati huo baba yake Almir alikuwa naumwa, na siku 9 baada ya mwanaye kutoa taji hilo nchini Peru, mzee huyo alifariki kwa shinikizo la damu akiwa na miaka 45, na kifo hicho kilimuumiza sana Adriano ambaye wakati huo alikuwa na miaka 22. Nahodha wa zamani wa Inter Milan Javier Zanetti aliwahi kunukuliwa akisema, Adriano alikuwa na baba ambaye alimpenda, lakini kuna kitu ambacho hakukitarajia kilitokea. Alipokea simu kutoka Brazil na kuambiwa kuwa baba yake amefariki. Nilimuona analia na kuitupa simu chini na kuanza kupiga kelele. Tangu siku hiyo, mimi na Massimo Moratti, mwenyekiti wa Inter Milan, tuliamua kumchukulia kama ndugu na kumlinda. Baada ya kifo cha baba yake ndipo mambo yalibadilika. Hakuwa analala na kazi yake ilikuwa ni kupiga tungi tu. Alijaribu kupoteza mawazo. Mwenyekiti anasema Wakati ule nilijiona mwenye amani, wakati ambao nilikuwa nimelewa tu. Usingizi ulikuja muda nikiwa na pombe kichwani. Kocha Roberto Mancini na wachezaji wenzangu walishtukia kuwa nilikuwa naenda mazoezini na hangover. Niliogopa kuchelewa kufika mazoezini, hivyo sikulala, nilienda mazoezini na pombe kichwani. Nilikuwa nalala kwenye chumba cha kitengo cha afya na Inter wakawa wanawaambia waandishi wa habari kuwa nina tatizo la misuli. Licha ya jitihada nyingi, lakini wachezaji wenzake walishindwa kumsaidia kukabiliana na hali. Zanetti anasema aliendelea kucheza soka na kufunga mabao ambayo aliyatoa kama zawadi kwa baba yake kwa kuonyesha vidole angani. Lakini baada ya simu ile kila kitu kilibadilika. Ivan Cordoba aliwahi kumwambia Adri, wewe ni mchanganyiko wa Ronaldo na Zlatan Ibrahimovic. Hivi unajua kwamba unaweza kuwa mchezaji mkubwa sana duniani? Lakini tulishindwa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida baada ya kifo cha baba yake. Miaka miwili baada ya kifo cha baba yake, Adriano alikuwa na nafasi ya kuingia kwenye vitabu vya historia akiwa sehemu ya kikosi cha Brazil kilichopewa nafasi kubwa sana ya kutwaa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2006. Uwepo wake pamoja na mastaa kama Ronaldinho na Kaka ulisababisha Brazil kupewa nafasi kubwa sana ya kutoa taji hilo, huku rafiki zake wakiamini kuwa yeye ndiye atakayekuwa mfungaji bora. Rafiki yake mmoja anasema, wote tulikuwa tunajivunia uwepo wake. Tuliamini Didiko, jina lake la utani, tuliamini atakuwa mfungaji bora Ujerumani, atashinda kombe la dunia na kulibeba kuja nalo nyumbani na kupita nalo uswahilini kwetu. Katika michuano hiyo, Adriano mwenyewe aliwaandalia rafiki zake club moja iliyojulikana kwa jina la Quebra-Mar iliyopo karibu na jiji la Olimpiki jijini Rio. Alichagua sehemu hiyo kwa sababu ilikuwa salama kwa rafiki wa Adriano ambao wengi wao walikuwa wahalifu kutoka kundi la Comando Vermelho ambalo ni moja ya makundi makubwa ya kihalifu nchini Brazil. Hawa ni watu ambao aliishi nao tangu utotoni na walicheza soka pamoja katika mitaa ya Vila Cruzeiro, lakini wakati yeye akiingia kwenye soka, wenzake walijiingiza kwenye vitendo vya kihalifu. Lakini bahati mbaya kwake hakufanya vizuri kwenye michuano hiyo na kuishia kufunga mabao mawili tu. Msongo wa mawazo na pombe vilikuwa vimeharibu kiwango chake. Hakuwa Adriano yule ambaye watu walimjua miaka mingi nyuma. Aliongezeka uzito na kasi yake ikiisha kabisa. Hakuwa hatari tena. Akiwa na miaka 24 tu tayari maisha yake ya soka la ushindani yalikuwa yanaelekea ukingoni. Baada ya kombe la dunia alicheza mechi 12 zaidi katika kikosi cha Brazil na 156 katika ngazi ya club. Adriano alifunga mabao 6 tu katika msimu wa 2006 na 7 na alianza vibaya msimu wa 2007 na 8, kitu kilichomlazimisha Moratti kumrudisha kwao Brazil na kumpa likizo isiyo na malipo. Alianza kufanya mazoezi na Sao Paulo kabla ya kuomba kujiunga na timu hiyo kwa mkopo. Alianza na moto maisha yake ndani ya kikosi cha Sao Paulo. Alifunga mara mbili katika mechi yake ya kwanza kiasi cha mashabiki kuhisi kuwa Adriano halisi alikuwa amerudi. Lakini mambo yakabadilika. Alipewa kadi nyekundu kwa kumpiga kichwa beki wa pembeni wa Santos, Domingos, kisha akatozwa fine na klabu yake kwa kuchelewa mazoezini na kugombana na mpiga picha. Alirudi Inter mapema, lakini mwaka 2009 tena akarudishwa Brazil. Safari hii alifanya vizuri kwa kufunga mabao 19 kuiongoza Flamengo kutoa taji la ligi. Roma walichanganya na kumrudisha Ulaya, lakini alidumu katika timu hiyo kwa miezi 7 tu kucheza mechi 8, mambo yakaharibika.
Adriano, it's there.
Mwaka 2011 alirudi Brazil na kujiunga na Corinthians. Huko nako majeraha, ulevi na maisha ya kujirusha yalimfanya kuwa mchezaji wa kawaida asiyetisha tena. Msongo wa mawazo uliendelea kumtesa. Safari hii akazidi kuwa mlevi na mtu wa kula bata na warembo wa kila aina, kitu ambacho kilizidi kumpoteza kama mwanasoka. Kwa sababu uzito uliongezeka, Corinthians ilijitahidi kupambana na kumsaidia kumrudisha kwenye ubora wake bila mafanikio. Kuna wakati alipokuwa fiti alifunga bao muhimu ambalo lilifanya aanze kupendwa na mashabiki wa Corinthians. Hii ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Atletico Mineiro.
Bao lake lilisogeza timu hiyo kwenye ubingwa, lakini siku chache baadaye aliingia tena kwenye majanga baada ya safari hii kushtakiwa na Adriene Pinto kuwa alimpiga risasi mkononi kwa bahati mbaya wakati akiwa amelewa akichezea bunduki ya mlinzi wake. Lakini mrembo huyo baadaye alibadili story na kusema alijipiga mwenyewe risasi mkononi. Lakini pamoja na kubadili story, tayari jina la Adriano liliendelea kuchafuka. Hayo ndio iliendelea kuwa maisha ya Adriano hadi alipostaafu soka, huku akionekana kuendelea kuteswa na kifo cha baba yake, na hadi leo hii hajakubaliana na hali. Hadi hapo tunafikia mwisho wa simulizi hii ambayo inamuhusu star wa zamani wa Inter Milan na timu ya taifa ya Brazil. Ni simu moja tu ndio iliyoharibu maisha ya Adriano. Naitwa Elia Solomon, chao.
Subscribe MCL Digital.